Nyingi kwa sababu jambo ambalo tulikuwa tunalitafuta kwa muda mrefu, leo basi tumepata barabara yake. Tulikuwa tatafuta ni namna gani tutaunganisha, ijapo hatujafika tunakotaka kufika, kwa sababu hii welfare tunataka ikue ya Irdida-Baretuma. Ikiwa kuna watu Marekani, uwanja wa ndege, sijui wapi huko kote, waunganishwe katika hii welfare na iwe rahisi. Kuna wakati mimi nilikuwa naishi upande wa Marekani, wazee wetu wakiwa wameletwa hospitali na wamefariki upande huu, tulikuwa watu wachache ndio tulikuwa tunasaidia katika mambo ya mazishi upande huu. Basi leo tuko umma katika sehemu hizi, sababu tumetoka kwetu kuja kutafuta maisha upande huu. Basi vile tumeungana leo, hii ni entry point ya kufikia Irdida-Baretuma, sawa? Na pia Irdida-Baretuma imeanzishwa na sisi Assembly ya Tana River. Tumeshikana kuwaonyesha nyinyi mfano, na huo mfano ndio mnatakikana iwe barabara kwenu ya kufikia Irdida-Baretuma. Tafadhali, mimi nikiwa Mheshimiwa Gabo, wengine wananiita Museveni, ni mkongwe na nimekuwa kwa siasa muda mrefu, na mimi nina uwezo wa kuvaa kiatu cha mvulana, msichana, mama, mzee na kila mtu. Kwa sababu hiyo ndio imeniwezesha kufika pale nilipo leo. Kama ningekuwa sasa mimi siwezi vaa viatu ya watu hao, basi hiyo miaka yangu ingekuwa pengine mitano na ningekuwa nimeenda. Na hiyo fursa ya mimi kuwepo pale ni Mwenyezi Mungu ameleta, na imeleta mambo mengi katika ile location inaitwa Bilisa, mpaka imekuja Asa, mpaka imekuja Kone, hizo mpaka Kongora. Kuna location kadhaa ambayo iko katika hiyo sehemu. Bilisa mnaielewa kwamba ni mama wa hiyo delta kwa jamii zetu zote. Hiyo ndio imezaa, ngoja kidogo, hiyo ndio imezaa hizi location zote zingine zote. So Bilisa ndio unique, ndio ile imeshikilia, ni unique. Na siasa ya Tana River inapikwa ndani ya Garseni. Usisikie Hola, usisikie sijui Madogo, Bangali, siasa ya Garseni yapikwa Garseni. Hiyo ndio shina ya siasa. Ukiwa umeweza kupita Garseni, basi kitu yoyote haitakusumbua wewe, utaenda tu mbele. Kwa hivyo mimi nasema jamani, hapa.